Shana kabisa, hamna amani kabisa, mmekorofishana, mmekwazana kabisa. Utakaposema ndugu yangu nimekusamehe, amani inaingia ndani yake. Na wewe anapoomba msamaha ndugu yako, kamata hilo, usikamate hata jana alinifanyia hivi na juzi alinifanyia hivi. Kuna watu kazi yao kuandika makosa ya watu, wanajaza karatasi. Tukaenda kusuluhisha ndoa fulani, baba anatoka chumbani anasema, mchungaji angalia, tarehe 15 alifanya hivi, tarehe 30 akarudia kosa lile lile akafanya hivi. Mimi nikawa naandika, nilimwambia sitaki mimi kuhudhuria uimbaji wa usiku. Niliandika hapa na hapa, niliandika hapa, hapa alinijibu hivi, hapa alifanya hivi. Sasa ni mwanamume gani atakubali kupandiliwa kichwani? Nikasema ndugu yangu tulia basi, ili amani ya Kristo itawale, hebu msamehe. Watu wa namna hii hakuna kuwasamehe mchungaji, ni kuwapa viburi, ni viboko tu. Nikasema sasa uliniita kwa ajili ya kuchapa viboko au kutaka kuwapatanisha? Bwana Yesu apewe sifa. Mama akashuka akasema, baba nisamehe. Yule akasema, unaona ananikejeli, anapiga magoti, nisamehe kwa sababu uko hapa. Lakini usipokuwepo apige magoti hivi, huyu ni mjeuri sana mchungaji. Nikasema wewe msamehe tu. Sasa mshazaa watoto watatu, wangapi hawa? Mtawacha mwende wapi? Ndio mzigo wako. Akasema ni kweli kabisa mchungaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo msamaha ni wa muhimu sana, na kushuka mnapokosana, mnapotofautiana ni jambo zuri sana. Zaburi 133 mstari wa kwanza, Biblia inasemaje?
Anasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Bwana Yesu apewe sifa. Yesu asifiwe. Biblia inasema tazama ilivyo vema ndugu wakae pamoja na kwa umoja na kwa kushirikiana na kwa kunia mamoja na kutembea kwa pamoja. Mipango mikakati yenu muifanye kwa pamoja na kuelewana, ndipo baraka za Mungu zitakuwa juu yenu. Mungu atusaidie sana. Mahali ambapo hapana amani hakuna maendeleo. Mahali ambapo hakuna amani hakuna kuomba. Mahali ambapo hakuna amani hakuna kununua viwanja. Maana hata hicho kiwanja mtakiuza tu, mgogoro kidogo, tuuze bwana tugawane. Mkiuza hata mwachane, inakuwa ni hasara. Kwa hiyo Biblia inasema ndugu wakae pamoja kwa umoja na kwa kushirikishana kwa kila jambo. Bwana Yesu atusaidie. Mkinia mamoja, mkatembea na umoja, mkapatana kwa jambo fulani, mkilifanya baraka za Mungu zitakuwa juu yenu. Na la sivyo, mkiendelea kuvutana, mkaendelea kugombana, hata hiyo nyumba mliojenga, sijui ya msauzi, nyumba nzuri, mtaiuza siku moja. Taanza kusema huyu ananitishia kuniua, huyu ananitishia kwa... Na ukifika mahakamani kusema ananitishia kuniua, anasema gawaneni tu. Lazima kama Mkristo ujue kushuka, lazima kama Mkristo ujue kusamehe, lazima kama Mkristo ujue kuweka neno msamaha ndani ya moyo wako, na ndipo baraka za Mungu zitaambatana pamoja nawe. Mathayo 18 anzia mstari wa 21 hadi 22.
Mathayo 18 mstari wa 21 Biblia inasema, kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Yesu akamwambia, sikwambii hata mara saba, bali hata saba mara 70.
Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema samehe 7 mara 70.
Ndani ya siku moja sijui itakuwa ni ngapi huko, 7 mara 70. Yaani hata kama ni agent wa shetani anayejua kukwaza. Mwingine anasema huyu ananikwaza sana huyu, hata haijafika 7 mara 70. Biblia inasema samehe 7 mara 70. Jumla kuu inakuwa ngapi? 490. Unakuwa kama chupa ya bia, miguu yako mibaya, sijui utachoka mwenyewe, utaenda kulala. Yaani hata kama atatukana, atasema kama chiriku, atasema yaishi, wewe nyamaza kimya, asema Bwana pambana na huyu mtu. Atachoka mwenyewe, utaona jitu lenyewe hata umenidharau, ndio umenidharau, ndio maana ujibu, kaa kimya. Hasira zake zikisha, mwambie mama, hasira zimekwisha, au baba, hasira zimekwisha, naomba unisamehe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunda la msamaha linajenga ndoa yenu iboreshwe, ndoa yenu iwe na amani, ndoa yenu iwe na furaha, mpate faraja ya maombi mkijua kusameheana. Bwana Yesu atusaidie sana. Najua tutaishi radhi na hili, usilikamate tu na kuanza kung'ang'ana nalo, hebu achilia na kusameheana. Biblia inasema samehe 7 mara 70. Bwana Yesu atusaidie sana. Yohana 17 anzia mstari wa 21 hadi 26.
Yohana 17 mstari wa 21, Biblia inasema wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja, mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapende wao kama ulivyonipenda mimi. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa msingi ulimwengu. Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamejua kuwa ndiwe uliyenituma. Nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wote wawe na umoja, yani wajue kusameheana, wajue kutembea pamoja, wajue kunia mamoja. Wanandoa wakiwa na umoja, wakijua kushikamana, wakiweka ndoto zao kwa pamoja, nyumba yao itakuwa na baraka, watania mamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini amani ikakosekana, huyu anashika hili, huyu anashika lile, huyu ni mbabe, huyu si mbabe. Basi utakuta mmoja ambaye anaona kama ninanyanyaswa, anaona hapa huyu mama nikimpiga kofi atakimbilia polisi. Mmoja akasema kwamba ananiambia mimi nikimpiga atanipeleka kwa wanaume wenzangu wakanikanyage kanyage. Sasa mimi dawa ni kumtoroka. Anasema ananiwazia nipelekwe polisi nikakanyagwe kanyagwe, naye ni mke wangu, na ni kweli nikipelekwa nitapigwa, maana aliwahi kunipeleka walinipiga makofi. Sasa mchungaji, mwanamke wa namna hii mimi naondoka. Na akasema yule baba mmoja akasema, nikiondoka nikikaa miezi miwili nikirudi, mama anaonesha upendo mzuri kweli. Ngoja ifike siku 7 tayari amerudia tabia yake. Kwa hiyo tatizo ni nini? Akasema tatizo sijui akili zake tu huyu, nashindwa kuzielewa. Nikasema tatizo amusameheaneni, hamjui kusamehe na kuachilia. Mungu atusaidie sana. Ukijua kusamehe na kuachilia, hutawaza kumpeleka mumeo Ndoa inayokwenda kama malaika bila migongano hakuna. Tunapishana, tunaweka vizuri, tunasonga mbele, maisha yanaendelea, tunasameheana. Ndivyo inavyostahili, ili tuwe na umoja kama Baba alivyo na umoja. Tunda la msamaha na neema na rehema liwe ndani yetu. Bwana Yesu atusaidie. Bila kusameheana, mtatukanana, mtadharauliana. Mwanamke gani huyu? Mimi ngoja nikaoe mwingine. Kwanza wewe hivi, kwanza wewe una kiburi, kwanza wewe hivi na vile, maneno mengi kama chiriku. Lakini ukisamehe, upendo wa uungu unawafunika, Mungu anawafunika. Na kanafanya biashara, kanakwambia toa wewe na matumizi, wewe si ndio kichwa za kwako zinaenda wapi wewe mama? Usizifatefate bwana, zinakuhusu nini wewe? Na ni ukorofi na mtaji umempa mwenyewe. Biblia inasema kaeni na wake zenu kwa akili, na mkikaa kwa akili amani itaonekana kwenu.
Usipite hapa.
Amani ikionekana kwenu utaona utulivu. Hata mke wangu anapendaga sana biashara. Nikiona amefanya biashara najua hasi nyumba ya kwangu hii, na vizia kwenye kamkoba kake. Nikifika na momonyoa, alafu zingine azidondosha chini. Nani amechukua hela? Nasema kuna mapanya humu ndani humu makubwa makubwa yamkini yamepitia. Atapukunyua huku, atatanua magodoro, atafanya nini? Nimeingia hizo hizo nikamwambia leo utanunua na nyama. Unapenda na kachips, utaenda kununua, kumbe ni hela zake mwenyewe. Mungu atusaidie sana. Sasa sikufundishi na wewe ufanye hivyo. Mimi kwa kuwa nimemgundua vile nafanya vile. Maana yake akikugundua mtakuwa mnachapana hela huko ndani kwa ndani. Tunda kubwa ni kusameheana tu, kila mmoja kwa staili yake. Hebu tuangalie Warumi 12 mstari wa 19 hadi 21.
Warumi 12 mstari wa 19 hadi 21, Biblia inasema, wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe.
Lipizane kisasi, bali tusameheane. Kisasi ni cha Mungu. Wewe achilia Bwana, wewe tembea katika utakatifu. Akikukosea samehe, akikudhulumu samehe, samehe, achilia. Kweli ukiachilia utafilisika. Kuna kajamaa kalikuwa kanarukaga hapa kakanichapa 600,000. Hey, nikikakumbukaga roho nafanya baadaye nasema Mungu nisaidie. Siku moja niko Sumbawanga nikasema sasa nikafate kulegeza mwendo, si ndio kwao, nikakaweke ndani. Roho nyingine ikasema achilia, achilia. Na kweli katika kuachilia kuna baraka. Shetani anaweza kukukumbusha wewe achilia. Shetani anaweza kukumbusha samehe. Shetani anaweza kukumbusha wewe tulia. Kisasi ni chake Mungu. Atakuibia leo, kesho atamuibia asiyoibika. Maana sio wote wanaibiwaga wanavumilia. Mwingine unamuibia na kichomi kinafuata, na si kichomi tu na radi inafuata, na si radi tu na udongo na kufunika. Kwa hiyo ogopa sana kitu cha mtu, lakini ninazungumza samehe, achilia. Utaziona baraka za Mungu, utauona mkono wa Mungu. Ukisamehe, ukiachilia, ukatembea na Mungu, ukamwelewa Mungu, ukamheshimu Mungu, hakika ataonekana kwako. Ayubu 22:21. Ayubu 22 mstari wa 21, Biblia inasemaje?
Biblia inasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani duniani.
Na kila mtu na kila jirani, ukimjua sana Mungu. Lakini usipomjua Mungu, jirani yako akakwangua tu akavuka mpaka mmeshanyanyuka wote, akatupia takataka ameshanyanyuka wote, sijui. Lakini ukimjua Mungu, hata akifanya lolote wewe unajifanya kama hujaona, akikukwaza unajifanya kama hujakwazika, tena na furaha na amani. Mjue sana Mungu uwe na amani. Ukimjua Mungu utakuwa na furaha. Ukimjua Mungu utapokea uzima. Ukimjua Mungu maisha yako yatakuwa mazuri. Ukimjua Mungu utaisikia sauti ya Mungu, na roho ya msamaha na rehema ikiwa juu yako, utamwona Mungu. Utamwona Mungu akitembea pamoja nawe. Ni kwa nini moyo wako hauna amani? Ni kwa nini moyo wako unakuwa mgumu kusahau? Na hata kama ukisahau unakumbuka. Adui anajua kilichopo mbele yako ni nini. Adui anahitaji ndoto yako iharibike. Ndio maana anakukumbusha mabaya. Lakini pamoja akikudhulumu, Bwana ameandaa baraka zingine. Akikutendea hiki, Bwana ameandaa muujiza mwingine. Amesema iwe hivi, Bwana anafungua milango mingine. Mungu wetu ni wa ajabu sana. Usipambane na jaribu, mwache Mungu akupambanie, mwache Mungu akupiganie, mwache Mungu akushindie. Umba neno kusamehe ndani ya moyo wako. Sema, Mungu niumbie moyo wa kujua kuachilia. Mungu akuumbie moyo wa kusamehe kabisa. Utaishi maisha mazuri, maisha ya msamaha, maisha ya neema, maisha ya baraka kabisa. Mungu atusaidie sana. Roho ya msamaha inabeba upendo, furaha, uaminifu na utii. Mwambie Mungu akupe moyo huu. Mwambie Mungu akuondolee roho ya migogoro, maroho mengine ya magomvi, mabishano na mapigano. Mungu ayaondoe kwako. Mungu akupe moyo wa kushuka, moyo wa kutembea naye, moyo wa kumtambua, moyo wa kumwangalia yeye. Utaziona baraka za Mungu, utaona ushindi wa kiroho, utaona Mungu anasema na wewe, na Mungu atakuita wewe ni shujaa wa imani, kwa sababu unakaa na kiumbe mkorofi, lakini haukwaziki wala hautetereki, unamwangalia aliyekuita. Baraka na neema itakuwa juu yako, na Mungu atakwenda kuinua na kukubariki. Mungu awabariki sana. Naomba uje umshukuru Mungu.